Wachokonozi.
Unajua watu wengi wa kidini au wa Protestant, unajua Protestants hawafundishwi kuelewa theology, wanafundishwa kukariri Biblia na kuprotest, ndio maana inaitwa Protestant.
Yeah. Mhm. Mm. Nilikuwa namsikiliza kwenye
Kwa wale ni wanaharakati wa Biblia, sio waelewa wa theology.
wanaharakati. Okay.
Sasa mimi ni muelewa wa theology, sio mwanaharakati.
Anadai, anachodai ni kwamba theology imekuja kupotosha Biblia.
Yes.
Sasa sijajua kwa
Hajui hata waliotengeneza Biblia ni nani. Sasa nataka nimsaidie.
mm.
Biblia wanaotumia wa Afrika imetengenezwa mwaka 1654
Mm?
na iliambiwa, ilitolewa amri iandikwe kwa uelewa wa wapumbavu wa zama hizi.
Utakuja kufa kifo umekenua meno.
Na theolojia ina level 7 ili ajue yeye ni mtoto kwangu.
Yes.
Kwa hiyo unapoambia watu utakufa sijui umekenua meno, mimi naishi katikati ya uhai na mauti.
Naam.
Alafu by the way mimi sikuzaliwa, mimi nimetolewa kwenye tumbo la mama yangu theater. Sijasukumwa mimi na mwanamke. Kwa hiyo nina fresh mind.
Mm?
Nawaambia watu mara nyingi. Kwa hiyo siwezi Mbarikiwa hawezi niita mimi kijana, hana hadhi. Mimi sio kijana wake. Vijana wake ni mafala nao wadanganya danganya na wasubiria habari za Yesu. Na kwanza mimi nilisikitika sana nilipofuatilia story yake kusikia kwamba eti polisi walimshika kwa sababu sijui mambo ya bandari na nini.
Mm. Mm. Mm.
Polisi walipoteza resources. Unawezaje kushika kichaa? Yule ni kichaa, wangemwacha tu aendelee kuvent out.
Mm. Mm.
Maana psychologically tunasema mtu mjinga unamwacha avent. Polisi walikosea, waliharibu resources.
Lakini baadaye unaona walimtoa.
Walimtoa kwa sababu nadhani walirealize ni kichaa, kwamba wanadili na kichaa. Sasa kichaa unampeleka jela ili iweje? Mwache endelee kupiga kelele huko.
Mm. Okay.
Wasingemshika, walifanya makosa.
Mm.
Unashika kichaa.
Lakini tunachokiongea ni kibaya, kizuri au hakina fact? Kwa nini watu wana react vile na wengine wenzake wa namna hiyo?
Ni mji hawajui kuargue. Watanzania wengi ni wajinga, hawajui argumentation, hususan watu wa dini.
Hawawezi kuargue.
Maana kwenye dini ya Kikristo unaambiwa Bwana asifiwe, unaitikia amina, haleluya. There is no argue. Asifiwe kwa kitu gani?
Kivipi?
Kwa nini asifiwe? Eti Mungu atukuzwe? Atukuzwe for what?
Yuko wapi?
Mungu ni nani? Yuko wapi? Anafanya nini? This is philosophy. Na hii ndio theology. Sasa hiyo time hawana kwenye makanisa.
Mm.
Kwa sisi tukija kuambia jamani, unapojifunza ulimwengu unatakiwa uwe na uwezo ku argue na ku question. Sasa hawataki.
Mm.
Ila sasa ni wafundishe wa Kristo.
Hawataki.
Kwenye Biblia mmeambiwa enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi.
Mm. Wanafunzi
Nyie mmeendaje kuwa waumini?
na sio wanafunzi.
Na Mbarikiwa ameendaje kuwa mchungaji? Au wanavyojiita nabii na wenzake?
Ye kwa hiyo pia atakuwa mwanafunzi.
Wewe unatakiwa mwanafunzi, ndio agizo la Biblia wanaoisoma.
Mwalimu atakuwa nani?
Maana Bible sio kitabu cha kufundisha watu kwenda mbinguni. That's a philosophical book.
Mm. Mm. Mm.
Na Biblia sio kitabu cha watu wote, ni kitabu cha elite people.
Mm.
Ndio maana unajifunza Bible literature, unajifunza Bible philosophy.
Mm.
Wachokonozi.
Sijui umenipata vizuri?
Kwa unamaanisha Biblia ina ubaya wowote?
Biblia sio kitabu cha kufundishia watu dini, kudanganya eti wanaenda mbinguni. Ile ni philosophy, zile ni concept ambazo hazina maana wanazohubiri.
Lakini kuna maneno ya mbinguni yapo kwenye kitabu hicho.
Sasa hiyo mbinguni yenyewe ndio maana nikasema unatakiwa ujifunze Bible literature.
Mm. Mm.
Sio umenipata?
Mm. Mm.
Kama hujajifunza biblical literature huna hadhi ya kusoma Biblia.
Huna hadhi.
Unadanganywa tu, oh sijui mbinguni unaenda. Hakuna sehemu ya kwenda mbinguni, haipo. Ili uelewe Biblia unatakiwa umefika level 7 za uelewa.
Watu wenye vichwa vya panya kama wewe.
Wewe kwa maneno ambayo Mbarikiwa umeongea unaambiwa chokonozi, unadhani umeongea fact.
Ukimsikiliza hana fact.
You are stupid.
Hakuna fact.
Na nakwambia sisi sio vijana wako, we ni mtoto kwetu. Yaani we kitu mtu unaweza fanya ile discussion ni panya wangu, paka pale nyumbani, sungura nilionao ndio unaweza kufanya nao discussion. Otherwise I'm not your kid. Sisi watoto wako. Na sisi sio mafala kama watu wanaokuzunguka kwenye kanisa lako.
Neno la
Sisi sio mafala, ni watu wenye akili timamu.
basi neno la mwisho ni lipi?
Na narudia tena, huyo Mungu unayemtetea sio baba yako na hayupo.
Mm. Mm.
Na unapodanganya watu kwamba oh sijui kuna Mungu anawabariki, haujui concept ya Mungu, unadanganya watu.
Hapo sasa.
Kwa hiyo naishauri serikali ambao wanasajili makanisa, watu kama Mbarikiwa washikwe, wafungiwe vibali vya kufungua hayo makanisa, maana hawana knowledge na philosophy ya Biblia, hawana knowledge na Mfumo mzima wa theology.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm. Mm. Mm.
Hana shule.
Hana.
Mtu aliyebatizwa na miaka 18 unadhani anaweza kuwa na akili ya kuelewa mambo ya theolojia? Hana. Mtu ambaye amekuwa machinga, amekuwa chokora, maana kwa research zangu ni kwamba amekimbia kimbia huko Zambia wapi. Huyu ni chokora, amekuwa machinga huku mjini. Sasa utakuwa na akili ya kuargue na watu kama sisi tuliosoma kwa hela za serikali ndani na nje ya nchi? You are stupid.
Bwana.
Na kwa niaba ya wengine wote ambao mnaargue na wachokonozi, sisi tukiamua kukuvua nguo tunakuvua. Maana mimi binafsi namjua mwanadamu kama hii karatasi, nje ndani, yani kwa kukuona tu hivi.
Na nje ndani.
Sasa Mbarikiwa abishe.
Eh.
Kama nasema uongo, wewe sio mtoto wa mwisho kwenu, bisha. Ukubatizwa na miaka 18, bisha. Hujawahi kuwa chokora, bisha. Hujawahi kuwa machinga, bisha. Yaani mke wako mwenyewe namhurumia, anawezaje kuishi na kichaa? Yeah. Na wewe sio mtu wa Mungu, wewe ni mtu uliyechizika na mafunzo uliyopokea. Maana kwenye kupokea maarifa kuna wakati watu wanachizika wengine kutokana na upepo.
Mm.
Alafu sasa nikusaidie kwa structure, nawaambiaga watu mara nyingi kwamba kuna vichwa, aina ya vichwa viko aina 9 duniani.
Mm. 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 Mm.
Kwa aina ya kichwa cha Mbarikiwa yule ana oval head.
Ovo, yani kama yai.
Sio yes. Sasa watu kama Mbarikiwa kitaalamu sio intellectual beings.
Yeah.
Wale mara nyingi wanakuwa wahalifu.
Mm.
Huamini, nenda jela, nenda magereza zote, utakuta watu wengi wenye round shape ya kichwa na oval, wengi ni wahalifu.
Mm. Hey, shape.
Kwa psychologically Mbarikiwa wewe ni mhalifu. From psychological views wewe ni mhalifu. Wewe sio intellectual being. Watu intellectual wana vichwa kama hivi wanaitwa vichwa vya mbuzi.
Mm.
Fuatilia dunia nzima. Unaona hivi vichwa vilivyokaa hapa? These intellectual heads. Fuatilia hata shule. Hawa ndio watu wa vichwa vya namna hii wana perform zaidi shule.
Mm, mm, mm.
Sijui unanielewa vizuri. Alafu angalia size ya kichwa yangu mzee.
Mm, mm.
Ubongo ulioko sio mchezo. Sasa angalia kichwa yako, wewe ni mhalifu.
Ameshaelewa.
Kwa Mbarikiwa nasisitiza, wewe sio mtumishi wa Mungu, maana Mungu hayupo. Wewe ni muhuni kama wahuni wengine na Mungu wako. Wote ni wahuni.
Kwa hiyo yeye ana Mungu wake.
Kula chuma hicho.
Wachokonozi.